Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka wanasiasa nchini kufahamu kuwa katiba wanayoitaka si kwa ajili yao bali ni kwa ajili ya Watanzania. Rais Samia ameyasema hayo wakati akifungua mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa na Wadau wa Demokrasia kutathmini utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na hali ya siasa hapa nchini Tanzania.
La tatu nalotaka kuzungumzia ni swala la katiba. Maoni yamekuja kila upande, wale waliotaka peke yao katiba, kikosi cha siasa kile kikubwa cha kitaifa katiba, Zanzibar katiba, wote wamesema katiba, na wote tukatoa kauli kwamba tunakubaliana na marekebisho ya katiba yetu, tunakubaliana. Lakini jambo hili ni mchakato, na kwa bahati nzuri katiba si mali ya vyama vya siasa, si mali ya vyama vya siasa. Katiba ni ya Watanzania, awe ana chama awe hana, awe ana dini awe hana, awe mrefu awe mfupi, mnene mwembamba, mkubwa mdogo, katiba ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo matengenezo yake yanahitaji tafakuri kubwa sana, kubwa sana. Hatuwezi kuchipuka tu haya, leta hivyo vitabu viwili, ya nani? Ya Warioba, iliyopendekezwa na hiyo, katiba ya Kenya inasemaje? Katiba ya wapi inasema, chukua kifungu hicho weka. Hatwendi hivyo. Hii ni mali ya Watanzania ambayo tunataka tukifanya marekebisho yatuchukue muda kitabu chetu kile kiende. Lakini katiba ni kitabu, ni kitabu. Tunaweza tukatengeneza katiba, kitabu kizuri, tukakipamba, tukakiweka. Wangapi wanakielewa hicho kitabu? Yaliyomo ndani wangapi wanaelewa? Katiba tulionayo, kitabu tulichonacho sasa, wangapi wanakielewa? Unakwendaje kumuuliza Mtanzania nipe maoni yako kitu hakijui? Tunaanza na elimu ya Watanzania wajue ni kitu gani.
Rais Samia katika mkutano huu amefafanua juu ya suala la demokrasia na kuwataka wajumbe hao wa mkutano huo maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa kuzingatia swala la demokrasia.
Nilikuwa nazungumzia demokrasia, haina formula, haiko kama Coca-Cola. Coca-Cola dunia yote formula yake ni hii, na ukibadilisha formula test inakuwa tofauti. Demokrasia haiko hivyo. Demokrasia inakwenda pamoja na hizo principles tunazosomeshwa za demokrasia, lakini inakwenda na the way mlivyoamua kujiendeshea mambo yenu ndani ya nchi, mila zetu, desturi zetu, values zetu, yani yale maisha yetu tunavyoyaendesha ni part ya demokrasia. Huwezi kukopa demokrasia. Angalieni, tuseme, tuchukue mfano mabara tofauti. Afrika kwa mfano, kuna East Africa, hatuko na demokrasia inayofanana kila pahali. Principles are the same, lakini mambo mengine kila nchi na mambo yake na values zake na ethics zake na moral standards zake, utu, heshima, tunavyoendesha mambo yetu, mila, desturi zetu yanakuwa part ya hiyo demokrasia. Niseme jambo kubwa, kwa hiyo ni kukutakeni muyachambue kwa undani yatakayowasilishwa ili mtoe maoni na mapendekezo ambayo mngependa yatekelezwe na taifa letu liweze kusonga mbele vizuri. Lakini vile vile pamoja na mijadala yenu hiyo, nataka pia kuwakumbusha kuwa tupo katika matayarisho ya dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050, na hii pia ni concern ya kila Mtanzania. Tunakwenda kujipanga kwa miaka 25 ijayo mbele. Nyinyi wadau wa vyama vya siasa mnasemaje? Hilo nalo liko kwenye nchi, inaweza lisijadiliwe hapa, lakini nawakumbusha kipata nafasi msajili muwe na kikao kingine kuja kujadili haya. Kila mara nasema hakuna mtu aliyepewa waraka au hati Kwamba wewe ndio mmiliki wa Tanzania. Hakuna. Tanzania ni yetu sote. Hata kitoto kinachozaliwa leo kina share yake ndani ya Tanzania hii, kina haki yake ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo hakuna mtu ajitokeze ajifanye yeye ndio Mtanzania sana kuliko wengine na kwamba uendelezaji au nini wa Tanzania uko mikononi kwake. Hakuna, ni yetu wote. Na ili tuendeshe vizuri, tupate mawazo yetu wote. Kundi hili litoe mawazo, kundi hili litoe mawazo, lile litoe mawazo, lile mawazo yatatofautiana. Amesema Shekhe hapa, Mungu katuumba tutofautiane. Tutatofautiana maumbile. Maumbile wanasema yote sawa, sababu wote tunalia, wote tunapiga chafya, wote tunaenda choo, wote sijui tunakonyeza, tunafanyaje. Kwa hiyo tutatofautiana maumbo, mwingine mnene, mwingine mwembamba, mwingine mfupi, mwingine mrefu, tutatofautiana. Tutatofautiana kiwango cha akili pia, kila mtu ana fikra zake. Tutatofautiana maoni, inakubalika. Sasa katika tofauti hizo tusende kutengeneza majambo ambayo yanakwenda kuiweka nchi yetu pahali pasipo pa kukaa nchi yetu. Nchi yetu Mungu katuumba na neema. Mungu katupa baraka. Mungu katuumba vyema. Mungu kawaumba Watanzania na roho rahimu ambazo maeneo mengine hakuna. Mtanzania kila unayemtizama anakwambia njoo nikusaidie, unasemaje? Mtanzania anaweza kuacha kazi yake, umepotea akakusindikiza unakokwenda bure bila malipo. Nchi nyingine hakuna. Kwa hiyo Tanzania yetu hii Mungu kaiumba na sifa za peke yake. Kama kuharibu ni sisi wenyewe. Sasa niseme tena, fursa iliyotoka hii isiende kuharibu neema na baraka aliyotupa Mungu, isiende kuharibu misingi ya uendeshaji nchi hii. Wazee wetu hawa waliotuachia, tumeachiwa misingi na ndiyo iliyotuweka pamoja, ikatufunganisha. Tanzania ikawa nchi ya aina pekee yake ndani ya Afrika, lakini hata duniani. Tanzania tuna quality za pekee yetu ambayo wazee wetu walizisuka, wakazijenga, wakatuambia hivi ndiyo jinsi ya kwenda, na hizo ndizo tunazokwenda nazo. Sasa yoyote anayetakia mema nchi hii atakwenda kwenye misingi hiyo, hata kopa misingi ya wapi anakotoka huko ailete hapa atake tuitekeleze. Hapana, tuna mila, desturi, mambo yetu ya Kitanzania, tutakwenda kwa misingi hiyo. Lakini jengine, hakuna aliye juu ya sheria, hakuna. Kila anayefanya makosa sheria itamshika. Kama umekiuka sheria, sheria itakushika. Kwa hiyo tutambue hilo kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Ajenda yetu kubwa kama Watanzania ni kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa.
Upande wake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa akimkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuzungumza na wajumbe wa mkutano huo amesema.
Na ninapoelekea kukaribisha, nataka tu niseme kuwa kisiasa nchini tunaendelea vizuri, mahusiano ya vyama vyetu yanazidi kuimarika, na ofisi ya Waziri Mkuu ambayo imepewa dhamana ya kuratibu shughuli za kisiasa, tunaendelea kushirikiana na vyama vyetu kupitia Baraza la Vyama vya Siasa nchini. Mheshimiwa Rais, toka ulipoingia madarakani, kwa dhamira yako na kwa nia njema yako, uliona upo umuhimu wa vyama vyetu vya siasa kukaa meza moja, kuzungumza, lakini pia kupitia changamoto zinazotukabili kwa maslahi ya taifa hili. Jukumu hili ulikabidhi kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mawaziri wa nchi kwenye ofisi hizi wameendelea kuratibu hatua kwa hatua mpaka kuunda vikosi kazi ambavyo vimeendelea kufanya jukumu hili na hatimaye kufikia hatua ya kuwa na mpango mkakati wa namna ya kwenda ili kuimarisha mwenendo wa vyama hapa nchini. Leo hii tunakutana hapa ikiwa ni kikao cha kutathmini utekelezaji wa mapendekezo yaliyochakatwa na vikosi kazi vyetu Na pia kujadili hali ya siasa nchini. Kwenye eneo hili nisiseme chochote kwa sababu tayari ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais imeshatoa mwelekeo wa kikao hiki. Kwa nisirudie kwa sababu ya muda. Muhimu zaidi ni ile kauli ya msanii wetu Mrisho Mpoto kwamba nchi hii ni ya kwetu, mimi na wewe, na wewe uwe sehemu ya ujenzi wa amani ya nchi hii. Baada ya kusema haya, naamini waheshimiwa wajumbe, kwa kuwa mtakuwa hapa kwa siku tatu, mnayo fursa nzuri ya kuingia kwa undani juu ya kazi ambazo zimefanywa za kuratibu na kufanya vyama vya siasa kuzungumza lugha moja kwa maslahi ya nchi yetu, na hiyo ndio itakuwa mwelekeo mzuri wa kuimarisha taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, sasa nitekeleze jukumu langu rasmi liloleta hapa la kukaribisha wewe kuzungumza na viongozi wa vyama vya siasa na Watanzania wote ambao wanafuatilia mjadala huu, kikao hiki, ili pia ukitoa maelekezo, nasi tuko hapa tayari kwa kuyafanyia kazi maelekezo yote ili kuleta mwafaka wa taifa hili. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Mheshimiwa Rais.
Kwa upande wake, msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi akizungumza wakati wa mkutano huo amesema.
Kwa upekee kabisa nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kuwa mgeni rasmi na kutufungulia mkutano huu. Nikiri kwamba hata muda tuliokupa Mheshimiwa Rais ulikuwa ni mfupi mno, lakini umeweza kutoka Zanzibar na uweze kuja kuhudhuria kwenye shughuli yetu hii. Mheshimiwa Rais, napenda kukiri hadharani kwamba umekuwa ukitupa heshima hiyo kila tunapokuhitaji. Utakumbuka hata mkutano wa tarehe 15 Disemba, mkutano ambao ulikuja kuzaa kikosi kazi, ni wewe Mheshimiwa Rais uliouzindua mkutano huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la msingi ambalo nilikuwa nataka tuliseme kwenye kikao hiki cha leo, pamoja na kukumbusha kauli mbiu ambayo ndio imebeba mkutano huu, tulichokuwa tunataka kukuomba Mheshimiwa Rais ni kwamba mikutano kama hii inatusaidia kufungua zile fursa ambazo zinakuwa zimeminywa za wadau kuweza kukaa kwa pamoja na kueleza zile changamoto ambazo zinakuwa zinawatatiza. Na ndio maana unaona mkutano huu umefurika, kwa sababu hatujawahi kuwa na mikutano ya sampuli hii ambayo tunachukulia kwamba ndio inatusaidia kuondoa zile nyufa zinazokuwepo. Tunafahamu kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo zinakaa katika vikao vyao na kuongea mambo ambayo ni kwa mustakabali wa taifa letu, lakini chombo ambacho kinaweza kukabeba wadau wote ni chombo hiki ambacho leo kimeitisha mkutano huu wa wadau ambao tunaita mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa. Sasa nakumbuka kutakuwa na wenzetu wa TCD ambao nao walikaa na mkutano kama huu na kuongea mambo muhimu sana ambayo hayapishani kama ilivyosemwa na yale mengi ambayo tutaongea hapa, lakini kwa ridhaa yao wakaona ni vyema watayawasilisha pia kwenye mkutano huu ili yaungane na yale ambayo yatakayojadiliwa hapa kutoa maazimio ambayo yataletwa kwa serikali kwa ajili ya kusaidia.